Asante sana waheshimiwa watazamaji mahali popote mlipo, naomba niwasalimie. Hamujambo, natumai umzima ubuheri wa afya mahali popote mlipo, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Kuna siri kubwa ambayo imeweza kutufikia katika meza yetu ya habari ambayo inathibitisha kwamba kiongozi mpya wa chama cha ODM Oburu Odinga Daktari aliweza kulazimishwa kuondoka nchini Kenya ghafla na kusafirishwa kuelekea taifa lile la Dubai. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia, kwa sababu kuna wengi ambao wamekuwa wakiuliza katika mitandao ya kijamii, mbona Oburu Odinga aliondoka Kenya kuelekea Dubai? Hayo ni maswali ambayo tunaenda kuyajibu baada ya kukusanya ushahidi wa kutosha kabla ya kuyaweka hewani ili kuwa thibitisho kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia. Tutajibu kwa nini alienda pale, sababu ni zipi, siku ngapi alienda pale na ni lini huenda atarudi katika taifa la Kenya. Lakini kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha, ingia na viatu pasipokuwa na wowote, jumuika na wale ambao bado hawaja subscribe ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu Omokenya TV. Unapobonyeza kengele wakati tumeweka kanda, utakuwa unapokea notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo unastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, share ama sambaza hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi kuyajua yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa la Kenya. Oburu Odinga ni kiongozi mpya wa chama cha ODM, lakini habari zile ambazo tumezipokea katika meza yetu ya uandishi wa habari kwamba Oburu Odinga aliweza kulazimishwa kuondoka Kenya ghafla kuelekea katika taifa lile la Dubai. Nani amesema hivyo? Tusikize mtoto wake Oburu Odinga vile anathibitisha hayo.
Umeenda huko unyoroshe nyoroshe, utembee tembee, anapenda kutembea, anapenda mazoezi. Hakuenda na shida yote. Oh, tu asema anakupea daktari. Washindwe. You guys, you're working there, you're working there. So we took mzee to go and rest. Yeah, post him. We post him. He didn't go by his own choice. We post him that he have to take a break. Atarudi at the end of the day, atakuwa go back to form.
Sauti hiyo ni ya mtoto wa Oburu Odinga ambaye anathibitisha kwamba waliweza kumforce, kumlazimisha aondoke Kenya aende Dubai, aende kupumzika. Lakini alionekana kufutilia mbali madai ambayo yamekuwa yakisambazwa katika mitandao ya kijamii hapa na pale na Wakenya, huku wakisema ya kwamba Oburu Odinga ni mgonjwa, lakini amesema ya kwamba walimlazimisha kuondoka Kenya kuelekea Dubai. Lakini wakati tunafanya uchanganuzi lazima tufuatilie ni kipi ambacho familia inazungumza, hawa wengine wanazungumza nini, ili kujua ukweli halisi wa mambo. Ndio maana tunasema uchanganuzi, kuleta yote wazi. Nilipoenda katika mtandao wa kijamii wa dadake Oburu Odinga ambaye anaitwa Ruth Odinga, sasa hivi ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kisumu, aliweza kuandika katika mtandao wa kijamii, niweke hewani ili tusome pamoja. Ruth Odinga alisema ya kwamba ODM party leader Oburu Oginga has traveled to Dubai for a 3-day visit to rest following hectic political period. Yani anasema ya kwamba kakake Oburu Odinga alienda Dubai kupumzika. Ameenda Dubai kwa siku 3 mfululizo. Alienda kupumzika kwa sababu alikuwa na mikutano ya kisiasa hapa na pale, akalazimika kupumzika kidogo. Kuna maswali ambayo tunajiuliza kabla niendelee. 1. Kutoka Kenya kuelekea Dubai, distance ni refu, sio kutoka Kenya kuelekea Tanzania ama kuelekea Uganda ama kuelekea Burundi. Dubai ni mbali sana. Inawezekanaje mtu asafiri na ndege kutoka Kenya kuelekea Dubai ili kupumzika? Really? Jijazie we mwenyewe. Nilipoenda katika mtandao wa Dr. Oburu Odinga yeye mwenyewe ni kipi amezungumza? Katika mtandao wake wa kijamii ameandika hivi, niweke hewani tusome pamoja. Feeling grateful for good health and high spirits, taking a short sabbatical recharge and reset. Amezungumzia kwamba hali yake ya kiafya haijadhoofika ila tu ako sawa. Ameenda ili achukue pumziko kidogo ili arudishe zile nguvu alizokuwa nazo, lakini amethibitisha yu sawa. Tangu akabidhiwe nafasi ya kuwa kiongozi wa chama cha ODM, ndio tumeshuhudia amekuwa na safari hapa na pale kufanya kampeni kule Ujaluoni, kwa sababu kuna viti ambavyo vinaenda kuwaniwa kupitia chama cha ODM kwa sababu tuko na chaguzi ndogo. Ong'ondo Were aliaga dunia. Na katika eneo bunge wakilishi la Ugunja tuliweza kuona waziri wa sasa wa Kawi Opiyo Wandayi alichaguliwa, nafasi ile ipo wazi. Kwa hivyo ODM inataka kuhakikisha ya kwamba wamechukua zile nafasi kama ODM. Ndio maana tukasema ya kwamba kulingana na age ama umri wa Oburu Odinga, kufanya kampeni kama party leader hapa na pale sio kazi rahisi. Lakini Raila Odinga alikuwa anaweza. Anafanya kampeni hapa na pale, anatoka hapa anaelekea pale, lakini hatukuwa tunaona. Sasa anasema ya kwamba aende kupumzika. Jijazie we mwenyewe. Number 4. Kulingana na Kenyan Eye, wao wamesema nini? Kwa sababu tunafanya uchanganuzi, wao wameandika hivi: ODM party leader Oburu Odinga flown out of the country for medication. Hawa wanadai kwamba huenda Oburu Odinga ameweza kuondoka taifa la Kenya ama aliondoka taifa la Kenya ili kutafuta matibabu. What do you think? Sasa habari hizi wakati tunaziunganisha zote kwa ujumla, kuna siri fiche mahali fulani ambayo haiwezi kujitokeza kwa sasa hivi. Lakini huenda Oburu Odinga aliondoka taifa la Kenya akaelekea Dubai ndio ili kupumzika na kufanya mazoezi na kuangaliliwa mwili vile upo baada ya kuchapa kampeni hapa na pale, kuwa na mikutano wakati ndugu yake alikuwa anazikwa Raila Odinga hayati alipoaga dunia. Kwa hivyo huenda hali si hali, lakini tunamwombea mema ili arudi na akiwa na nguvu za kutosha, kwa sababu kila mmoja anatakiwa kuwa na afya nzuri. What do you think? Kulingana na wewe utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika huu uchanganuzi wa masuala haya vile yalivyo. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is out here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.